Kupitia ukurasa wa X, zamani Twitter, mbunge wa zamani wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema amekataa kuwa katibu mkuu wa Chadema. Wakati watu wengi wakimpigia chapuo Godbless Lema kuwa katibu mkuu wa chama hicho, Lema ameibuka kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, na kuandika kuwa hataki nafasi hiyo, yeye anafurahi zaidi kuwa mwanachama wa kawaida tu. Hii kazi siiwezi hata kidogo. It's not my job either my area. Ninafurahi kuwa mwanachama huru. Leadership is not a title. Mimi naitwa Lema. Yes, Lema ndio ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba hataki kuwa katibu mkuu wa Chadema. Ikumbuke kwamba huyu alikuwa wakala wa Tundu Lissu katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na aliweza kusimamia kura za Lissu na ameweza kufanikiwa kushinda na kuwa katibu na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kambi ya Lissu imeshinda ikiwapiku Mbowe pamoja na mwenzake Ezekiel Wenje ambao pia walikuwa wakigombea nafasi hiyo. Hivyo Lema akawa anapigiwa chapuo ya kuweza kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini yeye ameweza kukataa kata kata na kusema kwamba hataki kuwa katibu mkuu wa Chadema, anataka kuwa kiongozi wa kawaida tu. Hebu niambie kwenye comment nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Lema. Maoni ya wadau bwana yamekuwa ni mengi sana, lakini huyu anasema ameonesha uadilifu kwamba hakujitoa vile kwa kutafuta uteuzi wa cheo cha juu, bali kwa sababu za kizalendo na kwa manufaa ya umma. Huyu mwingine anasema oho, kumeanza kuchangamka. Huyu mwingine anasema huyu ni mwamba. Mwingine anasema jamaa hataki mihangaiko na hana tamaa. Huyu mwingine anasema sio mbaya, Mnyika ataendelea kutufaa, lakini bado mpaka sasa haijatoka taarifa rasmi kwamba ni nani ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya katibu. Tunaendelea kusubiri kujua katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo atakuwa ni nani, kwani tayari Lissu pamoja na John Heche wameshachukua nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Ninaitwa Comic Cliff kama nilivyosema, hii ni VOT Updates. Wakati wote sisi tumechangamka.